Juu ya maisha kila mmoja katika jina la Yesu. Mwambie Bwana achilie neema yake juu ya maisha yako wakati mnenaji wake anaposimama na kutuhudumia. Jina la Yesu libaki juu, kuinuliwa milele na milele. Hakuna mwingine unayestahili kama wewe Yesu. Hakuna kuinuliwa kama wewe Bwana wa jeshi. Hakuna kama wewe Bwana mfalme wa falme. Namtaka Roho, namtaka Roho, namtaka Roho, Roho wa Mungu. Namtaka Roho, namtaka Roho, namtaka Roho, Roho wa Mungu. Namtaka, namtaka Roho, namtaka Roho, namtaka Roho, Roho wa Mungu. Naipenda, naipenda damu, naipenda damu, naipenda damu, damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asanteni sana waimbaji, mnaweza mkapumzika. Bwana Yesu asifiwe tena. Ningependa kuchukua hii nafasi nikapate kuwakaribisha nyote katika hiki kipindi cha kupata neno la Mungu. Asifiwe Yesu. Ya kwamba ningependa kutangaza ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu na ameniwezesha katika mambo mengi, ameniwezesha katika hali ambazo kama mwanadamu singeweza, lakini ameniwezesha. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ninalo jambo siku ya leo ya kuweza kusema ni asante kwa Mungu kwa ajili ya wema ambao ametutendea. Asifiwe Yesu. Unaweza chukua kipindi kirefu lakini ukawa huwezi tambua jambo hata moja Mungu amekutendea, lakini ukweli ni kwamba wewe ndiwe ambaye hauendanishi na kufuatana na mambo ya Mungu, ya kuwa unao huo ufahamu wa kujua ya kwamba maisha unayokaa ni kwa ajili yake. Asifiwe Yesu. Yote Mungu ndiye anayekuwezesha katika shughuli zako, katika mambo yote unayofanya, Mungu anakuwezesha na unakuwa jinsi ulivyo. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tukapate kuzungumza juu ya mambo fulani ambayo Jehova siku ya leo angependa tukayafahamu ama tukayajua. Asifiwe Yesu. Na ningependa tukapate kuenenda moja kwa moja kwa ajili ya kulisoma neno tutasoma katika kitabu cha Yakobo kifungu ni cha 5. Yakobo kifungu cha 5, kizungu ni James. Kunayo mambo hapo Mungu ningependa tuyajue, na ndio amenipa hilo neno kwa ajili ya siku ya leo. Asifiwe Yesu. Na ningependa tukalisome katika kifungu cha 5 mstari ni wa 13. Mstari wa 13, na kunalo jambo Mungu anapenda na angependa tukajifundishe mahali pale, na nitaenda kulisoma. Yakobo kifungu ni cha 5 mstari ni wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, Nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ningependa tusome lingine katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza kifungu ni cha 18, kifungu cha 18, Wafalme wa Kwanza mstari wa 41, mstari wa 41, na nitaenda kusoma. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifundifundi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. 45. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Bwana na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tumelisoma neno lako kwa umoja na pamoja. Tunaomba Bwana ukatupe ufunuo mpya kupitia kwa hili neno. Roho wako Mtakatifu akutuandae kwa ajili Bwana ya kulisikia na kulitafakari. Utukuzwe milele yote na uinuliwe. Neno hili likawe kama mbegu katika maisha yetu, na tukapate kulifuatiliza na kutimiza jinsi Bwana unavyotaka. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumelisoma neno la Mungu katika hizo vifungu mbili, na kuna jambo moja ambalo Mungu leo, siku ya leo, angependa tukalijue nalo hasa ni nguvu katika maombi. Asifiwe Yesu. Na tunaelewa vizuri ya kwamba maombi ama prayer ni njia moja ya kuwasiliana na Mungu. Asifiwe Yesu. Na itakuwaje unawasiliana na Mungu? Utawasiliana na Mungu wakati uko na uhusiano na Mungu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wakati wote ambao uko na jambo ama una mambo ambayo unataka kupitisha ama Mungu akayapate, ndio unaopitia katika hiki kipindi tunachosema cha maombi. Asifiwe Yesu. Na tunaona katika haya maandiko wakati Yakobo alikuwa anaandika haya maandiko, alikuwa ndio ako na Roho wa Mungu na alikuwa amejua vizuri nguvu ambazo zinapatikana kupitia kwa maombi. Asifiwe Yesu. Na ndio akawa analo hili swali, anauliza ya kwamba kuna mtu kati yenu ambaye amepatwa na shida na afanye nini? Jibu akasema ni aombe. Kwa nini? Kwa sababu wakati unapokuwa katika shida na unamwendea Mungu, unaongea naye juu ya hiyo shida yako, na zaidi unaamini Mungu atapata kukuonekania na atapata kukutimizia. Asifiwe Yesu. Na tunaona wakati huu ambao Yakobo alikuwa anaongea maneno, ni kweli tuko katika Nyumba ya Mungu, na Mungu ametuteua kuwa wanawake, na nyakati zingine tunakuwa hatujui ama hatuoni haja ya kuwa katika maombi. Asifiwe Yesu. Na wakati tunapokaa jinsi hivyo, Mungu naye mara nyingine anatushangaa, kwa nini tumekaa ni kama yenyewe tumeridhika, ili hali anajua shida zetu. Neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba Mungu anaelewa na anajua shida zetu hata kabla hatujazisema. Na wakati ambao umekaa hauongei na yeye, haumzungumzie, hapo anakushangaa ni kwa nini unakaa ni ya kwamba umeridhika, ili hali anakuelewa jinsi ulivyo. Na ukitazama vizuri wakati unapozungumza na Mungu ni nyakati mbalimbali ambazo unaweza kuwa katika maombi. Asifiwe Yesu. Kunao wakati ambao utaomba kwa ajili ya uko kwa shida. Asifiwe Yesu. Na kuna wakati ambao utaomba kwa ajili ya jambo ambalo Mungu amekufanyia ama amekutendea. Na kunao wakati ambao bado utaomba kwa ajili ya kuwa uko katika hali yako ambao ni ya utulivu na hali nzuri. Asifiwe Yesu. Na ni kuna aina nyingi ambazo hali nyingi utapatikana na hali ya maombi. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo nyakati zote ukae ukijua ya kwamba ni nyakati ambazo unahitaji kuwa katika hali ya maombi. Wakati unapokaa chini unafikiria ama unatafakari juu ya mambo tu tofauti, mambo ambayo pengine kama siku zijazo ungependelea ufanyiwe, ama wakati mmoja ungependelea ukue hiki ama ukue kile. Wakati ule uanga ni wakati ambao tunaweza sema ni wakati wa maombi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yote ambayo unayoyawaza wakati huo ni mambo ambayo utatarajia yakakufikia wakati mmoja. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo hapa tunaona vizuri ya kwamba mwandishi amesema vizuri ya kwamba ni nani kati yenu ambaye amepatwa na shida? Ni nani kati yenu ambaye amekuwa na hawezi mambo fulani? Ni nani kati yenu ambaye amejaribu mambo na haiwezekani? Kuna wakati ambao unajipata ndio ungependa kufika mahali fulani, lakini kwa hali ya kujikaza kama mwanadamu unakuwa uwezi. Kwa hali ya kujikaza kama mwenye ambaye uko na nguvu za kibinadamu hauwezi. Hapo ndipo unapohitaji zile nguvu ambazo ni za Mungu. Asifiwe Yesu. Na tunaona vizuri ya kwamba kupitia kwa haya maombi kila jambo linawezekana. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kama utaomba na kama utaamini. Wakati unapoamini katika maombi jambo linatendeka. Asifiwe Yesu. Unapata jibu ya ile maombi ambayo umeomba, ama yale mambo umetarajia kutoka kwa Mungu yanatimia. Kuna wakati mwingine ambao utaenda mbele za Mungu na umwambie Mungu ni asante kwa ajili ya jambo fulani ambalo umenitendea, ama hali fulani ambayo nimeifikia. Asifiwe Yesu. Na nyakati nyingine huanga hata hatujui kama Mungu anaenda kujibu maombi yetu. Kwa sababu ya nini? Kunayo yale maombi ambayo tuliomba na tukaona ya kwamba ni kama Mungu hakuyatosheleza ama hakuyafikia, lakini naye Mungu kulingana na ukuu wake anajua ni wakati gani ambao anafaa kujibu maombi yako. Asifiwe Yesu. Na ndio mara mingi unakuja unapata ya kwamba mambo ndio yanakuja yanatokea kwako, na ukijaribu kufikiria unakumbuka pengine kuna wakati mmoja ulipitia katika kipindi cha maombi na ukaliombea hilo jambo na wewe mwenyewe ukalisahau. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kulingana na mpango wake ambao anajua ndio mpango mwema kwako. Kuna wakati mmoja nilikuwa na marafiki tulikuwa tunaulizana ni kwa nini watu wengine unapata mtu amefanikiwa, amekuwa na pesa mingi, na ili hali unaangalia katika mambo yako unaona hata hakuna bidii amefanya, lakini unapata kuna mwingine amejikaza kutoa akiwa mdogo na hajafikia. Hiyo swali tukawa tunaulizana, na wakati tulikuwa tunaulizana hilo jambo, Tukakuja tukajua ya kwamba kunao wakati ambao Mungu anajua akinipea kiasi fulani ama akinifanyia jambo fulani, aidha nitaenda kando na njia yake ama aidha nitakufa. Asifiwe Yesu. Hiyo ni yote ni katika mipango ya Mungu. Anajua vizuri huyu anatarajia kupata hiki, lakini wakati huu nikimpea, aidha itamharibu ama aidha kwa sababu namuhitaji akae kwa nyumba yangu atapotea. Hayo mambo ni makusudio yote ya Mungu, kwa sababu anajua wakati mzuri wa huyu mtu ni wakati fulani. Asifiwe Yesu. Basi ni vizuri tukae tunakaa kwa maombi nyakati zote. Tukiangalia vizuri tutaona kunao yale bado maombi ambayo tutaomba wakati wa dharura. Kuna maombi ya dharura, wakati ambao jambo limetokea na hilo ni jambo ambalo kwa kweli liko beyond uwezo wako. Hapo hilo ombi wanga ni ombi tu, ombi fupi, lakini nao hiyo emergency, hiyo dharura hiyo inashikiliwa na ombi ambalo ulikuwa umeomba hapo mbeleni. Asifiwe Yesu. Na katika maandiko, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunakuja tunapata mambo ya mtu anayeitwa Kornelio. Kornelio wakati aliona hiyo vision yenye aliona, na kupitia kwa hiyo vision yenye alionyeshwa, yule malaika alimkujia, alimwambia kwamba maombi yako yamefanya nini? Maombi yako yamekuwa kumbukumbu katika mbele za Mungu. Asifiwe Yesu. Na kusema ukweli, Kornelio hakutarajia kuwa ataongea na malaika wakati huo, lakini kuna jambo moja lilitokea ya kwamba malaika alimwambia, akaleta ripoti yake kutoka juu mbinguni, akamwambia maombi yako yamekuwa kama kumbukumbu mbele za Mungu. Asifiwe Yesu. Na hapo ndio tunapoangalia tunaona ya kwamba ukweli maombi ambayo tunayoomba si ya bure. Maombi ambayo tunayoomba hata kama upati jibu, hata kama huoni milango ikifunguka, si ya bure. Wewe endelea kusisitiza katika maombi, na wakati mmoja Mungu atakufungulia njia na atajibu maombi yako. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wakati huo ambao unaona ni kama mambo yameenda yamekwama ama mambo hayaendanishi na mipango yako, hapo uanga Mungu kuna jambo anafanya na anaenda kutimiza wakati ambao unastahili. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wakati wote ambao unakaa, ni vizuri ujue ya kwamba Mungu, kila ombi ambalo umeomba, Mungu analipata na anangojea kulitimiza. Asifiwe Yesu. Ni ile tu kama wanadamu tunaomba tukitarajia wakati wetu Mungu atatujibu. Tunatarajia, unaomba kama unaomba upate gari siku ya leo, unatarajia ukitoka pale nje upatane na gari. Asifiwe Yesu. Mungu ako na njia zake za kupata kujibu maombi yetu. Na wakati huo ambao Mungu anaweka kumbukumbu maombi yetu, ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu anaweka maombi yako kumbukumbu kama kweli uko na uhusiano na yeye na kama kweli uko na karibu na yeye. Asifiwe Yesu. Kwa kuwa wakati ambao unamuomba na unamwamini, anajua ya kwamba huyu, ili ombi ambalo ameomba na nitamtimizia wakati wangu. Asifiwe Yesu. Na ni ile tu sisi kama wanadamu hatujapata kumwelewa Mungu sana. Ukipata kumwelewa Mungu utajua kwamba kila jambo unaloomba wewe weka matumaini na matarajio ya kwamba litatimia. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri wakati wote tunapoomba tukae tukijua maombi yanasaidia. Kuna wakati atakuja tu kusaidia wakati mmoja, na tunapokaa katika maombi tunakuwa na huo moyo wa kuwa tunatarajia, una expect something kutoka kwa Mungu kwa kuwa umekuwa unamuomba. Na wakati unapozungumza na Mungu, mnapoongea, Mungu kawaida ako na jambo la kuwasiliana na wewe.
Atakutolea ishara ujue ya kwamba kweli hii ni mazungumzo yangu nimefanya na Mungu wangu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wakati wote usihofu ama usione kama uko peke yako wakati unaomba. Ni vizuri wakati unaomba unatazamia Mungu ya kwamba anao uwezo wa kutimiza yote ambayo umeyaomba. Asifiwe Yesu. Na katika mahali hapa ambapo tumesoma, tunaona wakati huu wa Elija. Elija ukweli alikuwa amekaribiana na Mungu sana. Alikuwa amekaribiana na Mungu kiasi kwamba alikuwa ameelewa huyo Mungu sana. Akawa anaweza hata kusema mvua haitanyesha, na ukweli ikawa ndio hivyo amesema. Kwa nini? Kwa sababu amekaribiana na Mungu sana na anajua yenyewe ya kwamba Mungu hawezi akamwangusha, ama Mungu hawezi akamfanya asiweze. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wakati huu ambao tunaona anaombea mvua, tunamuona mahali pale alikuwa ameenda kukutana na Mungu, sababu Mungu alikuwa amemwambia nataka tukutane. Huyu ni Mungu, ni mtu anaongea na Mungu moja kwa moja venye tunaongea, nataka tukutane, na akamwambia ni wapi, nenda kwa mlima tutapatana pale. Na Mungu akawa na mambo yakawa yanatendeka, upepo unapita, Mungu hayuko, moto unapita, Mungu hayuko. Lakini mwisho kukatokea tu sauti, sauti ndogo, sauti nyororo ya kumwambia kwamba toka, ukitoka hapa nenda ukampaka mafuta Elisha, nenda ukampaka mafuta Jehu. Kwa nini? Kwa sababu pale Elija alienda akapata nguvu mpya kupitia kwa haya maombi. Hapo ndio alikuwa na hizo nguvu za kuweza kuteua Elisha ambaye atabaki kwa niaba yake. Asifiwe Yesu. Na kwa nini? Kwa nini tuende kuomba? Kupitia kwa maombi unapata nguvu mpya. Kwa maombi unapata nguvu mpya. Kwa sababu wakati Elija alipokuwa anaomba, nguvu zilipatikana. Na kutoka hapo Roho wa Mungu akamuongoza, akampeleka katika hiyo kazi ama hiyo shughuli alikuwa ametumwa na Mungu, akaenda akatimiza. Asifiwe Yesu. Na kwa mambo mingi unaweza ukajiuliza, ni wakati gani Mungu atatuma malaika kwako? Ni wakati gani Mungu atakuzungumzia kulingana na hali yako? Ni wakati gani Mungu atasema jambo la kiungu kutoka mbinguni kwako? Asifiwe Yesu. Kwa sababu tunaona huyu Kornelio katika Matendo ya Mitume jinsi alivyokuwa kulingana na maelezo yenye ameelezewa hapa. Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtoaji, hayo mambo yote. Hiyo yote ilikuwa imefika kwa Mungu. Je, ni mambo gani kwako Mungu anaweza sema hii iko hivi, huyu ako hivi, huyu ako hivi? Ni wakati gani? Ni vizuri unajiuliza. Wakati wote ambapo unapokaa, ni vizuri ukuwe na maswali yako binafsi, jinsi Mungu anavyo, jinsi unavyohusiana na Mungu na jinsi Mungu anavyokuwa na ushuhuda wako. Asifiwe Yesu. Hata Yesu alipokuwa hapa duniani, yeye alitaka kujua ni watu anasema ya kwamba yeye ni nani. Hilo ni jambo ambalo hata kila mtu inafaa ajiulize. Yesu akawa anataka ajue kweli unapotembea duniani ama kwenye tunapotembea, mnasikia watu wakinitaja mimi kama ni nani? Wakawa na maelezo tofauti ya kwamba wewe ni nabii, wewe ni hii, wewe ni hii. Lakini mmoja akawa akona huo ufunuo, akasema kwamba wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe na ushuhuda mahali, ukuwe kuna jambo Mungu anaweza sema hili ni jambo la huyu, na hili ninaweza nikamkumbuka kwa ajili ya hili. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mara mingi tunakaa tu maisha yenye Tunakaa maisha yenye hayana mipango, maisha yenye hata hatuna, hatujui kesho ama hatujui siku yenye inafuata. Kwa nini? Kwa sababu tumekaa tu maisha na tumetosheka na maisha, hatutarajii chochote, lakini tunamtarajia Mungu akatufanyie jambo. Na wakati Mungu anapokufanyia hilo jambo lenye umemtarajia kutoa kwake, unakuja mwenyewe. Aidha kuna wenye wanaona ni kama wametumia nguvu zao, na ndio sababu pengine unashtukia umeenda kwa mtu fulani. Dunia siku hizi ni ya kuenda kwa watu fulani. Asifiwe Yesu. Kuuliza mambo yako yatakuwa namna gani ama hali yangu itakuwa namna gani. Hiyo ndiyo maisha yenye iko hapa nje. Na hiyo maisha ni maisha ambayo inafaa kama Wakristo tunayakemea, kwa kuwa sasa hapo utakuwa unaangalia mwanadamu kama anaweza akakusaidia, ili hali hakuna msaada utakaotoka kwake. Na wakati unapokaa katika hiyo hali, haujielewi, hauelewi nguvu za Mungu, hauelewi mambo juu ya maombi, utajipata umeenda katika hizo njia za kuenda kuanza kuuliza wanadamu juu ya maisha yako, juu ya hali zako, na hapo utakuwa umeenda kando na njia ya Mungu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo umekaa na umeona mambo ni kama hayawezekani, ni vizuri uende mbele za Mungu, umwambie Mungu, nimekuja mbele zako na jinsi nilivyo siwezi, hali hii ambayo imenipata siwezi, ninahitaji hili, nahitaji hiki. Ametuambia katika neno lake ya kwamba tuombe chochote na kuamini na atatutimizia. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambao unakaa ukuwe unaweka matumaini yako kwa Mungu na ujue ya kwamba kupitia uhusiano wako na Mungu hakuna jambo ambalo hatakutimizia. Ukuwe na hiyo imani ya kwamba ule uhusiano ambao uko nao na Mungu wako atakutimizia. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ukitaka ufunguo katika mambo yako, ukitaka ufunguo katika kunawiri kwako, katika familia yako, katika kazi yako, ufunguo ni maombi. Asifiwe Yesu. Unapopita katika maombi, hayo mambo yote ambayo unayaona yatakuwa ni mambo ambayo utayaweza na itakuwa na shida kwako. Kwa hivyo ni vizuri tunapokaa tukuwe na ushuhuda ya kwamba mimi ni fulani, mimi ninafaa kuwa hivi na niko hivi na hivi, kielelezo. Kwa maana tunapokuwa kielelezo chema tukiwa katika nyumba ya Mungu, hata yule mwenye ako pale nje atatamani sana kuunganika na wewe ama kuunganika na njia ya Mungu. Kwa hivyo kuna sababu ambayo tunafaa tukue kwa maombi wakati wote, kwa sababu jinsi nilivyosema, huwezi jua hali itakuja na wakati gani, hali fulani itatokea wakati gani, na wakati huo ambao itatokea pengine hautakuwa na huo wakati wa kuomba. Wakati hiyo hali itatokea hautakuwa na hiyo nafasi, utakuwa pengine umefinyiliwa mahali, hauna hiyo nafasi ya kuomba. Kwa hivyo ni vizuri wakati wote tukae kwa maombi, na ninajua kwamba Mungu atakuwa anakujibu maombi yako wakati ambao umejiweka karibu na yeye. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wakati wote tuamini, wakati tuamini juu ya kila jambo ambalo tumemwomba Mungu, kwa kuwa wakati tunapoenda mbele za Mungu tunajua kwamba Mungu ako karibu na sisi na tuna uhusiano mwema na yeye, na yeye hawezi akatuaibisha. Kuna wakati ambao unaweza kutana na mtu na ukamwelezea shida zako na ukitarajia kwamba atakutimizia ama atakusaidia, anatangaza hizo shida zako, akutimizii, akusaidii, inakuwa amekuongezea shida juu ya ingine.
Lakini Mungu ako tofauti. Wakati unapoenda kwa Mungu na unampea mambo yako yote, hayo mambo yako yote atayatimiza na anajua jinsi unavyostahili kuwa katika uhusiano wake. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapoomba tunajua ya kwamba hayo maombi yanamguza Mungu. Hayo maombi yanaguza nguvu za Mungu. Kwa maana kupitia kwa maombi tunapata nguvu mpya. Kupitia kwa maombi tunapanda katika kiwango, kutoka kiwango kimoja kuenda kiwango kingine. Na hapo Mungu atapata nafasi katika maisha yetu na ataweza kutusaidia. Wakati wote unapokaa na kufikiria jinsi ya maisha ambayo umekaa, ni vizuri ya kwamba unapitia vizuri, kwa sababu kunao sehemu katika maisha ya mtu ambayo huanga ni sehemu zake ameziweka siri. Inakuwa kuna maisha yenye ameweka siri, na kawaida ya mwanadamu kunao mambo yenye hapendi yaguzwe ya kumuhusu, na hiyo Mungu hataki maisha ya namna hiyo. Mungu anapenda kaweke mambo yote wazi mbele zake, kwa maana hata unapoficha utaficha mwanadamu, lakini Mungu hautamficha. Asifiwe Yesu. Utaficha mwanadamu, lakini Mungu hautamficha, kwa kuwa anakujua vizuri, anakuelewa juu ya kila jambo lote, anakuelewa vizuri. Kwa hiyo wakati wote tukue katika hali ya maombi na Mungu ataenda kutusikia. Na ningependa tukasome katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kifungu cha 16. Hapo ndio tunapopata kusoma juu ya hawa watumishi wa Mungu. Mmoja anaitwa Paulo, mwingine anaitwa Sila. Hawa watumishi wa Mungu kunao huo wakati ambao walikuwa wanaendeleza Injili, wakawa wamekamatwa, wakawa wamefungiwa, lakini hawakuona kama hilo ni jambo. Kule kufungiwa hawakuona kama ni jambo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na imani ya kwamba wanayemtumikia anao uwezo wa kuotoa hata korokoroni. Asifiwe Yesu. Na tunapata wakati huo, wakati wanapokuwa pale, badala wakuwe wametishika jinsi wengi tungekuwa, ungefungiwa pale jela, hata pengine ungekuwa na nafasi aidha ya kuwaza jambo ama nini, ama pengine ukae pale ukilia, ama ukae pale ukiona ya kwamba pengine utakuwa sasa ndio mwisho wa maisha yako. Asifiwe Yesu. Lakini kwa hawa haikuwa namna hiyo. Kwa hawa tunaona jambo tofauti kwa kupitia kwa hawa wawili, kwa kuwa venye walikuwa wanafanya ilikuwa ni tofauti, haikuwa ni desturi ya gerezani. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ningependa nisome katika hiyo kifungu ndio tuone jinsi walivyofanya kupitia kwa hali waliokuwa nayo. Matendo ya Mitume 16, tasoma mstari wa 19. 19, 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu zilipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi Warumi. 23. Walipokwisha Kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Asifiwe Yesu. Hayo ni maneno yaliyowapata Paulo na Sila wakatiwa gerezani. Walipotiwa gerezani, ukiangalia ile hali ya kuwekwa gerezani, wakuu wa mji walisema wafungiwe. Kwa nini? Kwa kuwa walikuwa na yale mafundisho ambayo ni ya Yesu Kristo ambao yalikuwa yanapingwa. Na ukiangalia vizuri, kuna mwanamke ambaye alikuwa ako na roho tofauti na huyu roho wao. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo sasa pale ndio wakatafutiwa njia wawekwe gerezani, kwa kuwa kunao wenye walikuwa wananufaika kupitia kwa yule mwenye alikuwa na zile nguvu zingine. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo pale waliposemekana watiwe gerezani, haikuwa ni gereza tu, lakini ukiangalia kwa neno la Mungu nasema waliwekwa katika chumba cha ndani. Chumba cha ndani ni kumaanisha kulikuwa na vyumba tofauti vilikuwa zinafuatana, na cha ndani inamaanisha ndio kilikuwa katika ule umbali sana. Kwa hivyo ukiangalia vizuri jinsi walivyokuwa wamefungiwa, ni wazi ya kwamba hawangeweza kutoka. Asifiwe Yesu. Lakini hawakuwa na hayo mawazo ya kuwa tuko katika chumba gani ama wapi. Wao walijua njia yao ni moja, njia ya kumwomba na kumsifu Mungu. Asifiwe Yesu. Na wakati huu ambao wanafanya haya mambo yote, tunaona ya kwamba kunao hata pale gerezani walikuwa wamependezwa na ile hali ya wao, ile maisha ya Paulo na Sila. Tukiangalia vizuri tunapata hapa kuna maisha ya watu wawili, maisha ya kumsifu Mungu na kumwomba, ambayo ya wenye walikuwa kwa gereza au waliyatamani, wakawa wanasikiza zile nyimbo, wakawa wako pale kwa yale maombi, na Mungu akashuka katika gereza. Asifiwe Yesu. Wakati Mungu alishuka katika gereza, tunaona ya kwamba zile vifungo alizokuwa amefungwa zilifunguka. Kwa nini? Nguvu za Mungu hakuna chenye ambacho kinaweza kikazuia. Nguvu za Mungu zinayo mamlaka yote ya kuweza kufungua, kuweza kufanya jambo lenye litafanya, na jinsi hao walivyokutana na hizo nguvu za Mungu, hawakuwa hata wanajua ya kwamba jambo kama hili litatokea, kwa kuwa walifunguliwa vifungo zao, wakawa tu wamekaa pale. Kwa nini? Kwa sababu walijua kwamba wao hakuna makosa wamefanya, ni Mungu amefanya hii kazi, na wakawa wako pale ndani, kwa sababu walijua vizuri ya kwamba hili jambo ambalo Mungu amelifanya, kama pengine tutaweza tuseme tutoroke, pengine kuna madhara yatatokea kupitia kwa watu wengine. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ikawa ndio wakakaa pale katika Ile hali ya mtu akiwa gerezani, ile hofu ambao wangekuwa nayo hawakuwa nayo. Walikuwa wamejua kwamba ukweli ya kwamba sisi tuko na tumaini ya kwamba hata tukiwa hapa hatujaisha, hata tukiwa hapa kuna wakati tutakuwa tuko nje. Asifiwe Yesu. Na wakawa wako na hilo imani, wakaamini Mungu kwa hilo, na wakati wanapoomba Mungu akasikia yale maombi yao na akatuma malaika wake akaja wakafungua na wakawa huru. Asifiwe Yesu. Na tunapata nini kupitia kwa hao watu wawili? Tunakuja tunapata wakati yule alikuwa amewasimamia alipata ya kwamba milango imefunguka. Yeye kwa kufikiria akafikiria ameingia kwa shida. Asifiwe Yesu. Akaona shida imeingia. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake hajatekeleza vilivyo. Kwa kuwa kazi yake ni kuzuia wafungwa na kukaa milango imefungwa. Lakini ameamka amepata milango iko wazi na akafikiria kwamba wafungwa wametoroka. Hiyo ni kazi kuisha. Asifiwe Yesu. Lakini haikuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Paulo na Sila juu walielewa ile kazi Mungu alifanya ndani yao. Hawakuwa na hiyo mambo ya kutoka nje, walikaa tu na wakamweleza vizuri, usifanye jambo lolote. Ukiangalia alikuwa anataka ajiue. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliona mwisho wake. Jinsi ambavyo hata wewe unakaa maisha unaona umefika mwisho. Katika huo mwisho wako ndio unakuwa mwanzo. Asifiwe Yesu. Kwa sababu huyu mlinzi wakati huo alikuwa amefika huo mwisho. Hapo ukisoma hapo chini kidogo utapata aliwaambia anataka aokoke. Asifiwe Yesu. Tunaona mwanzo mpya wa huyu mlinzi. Kwa nini? Mwanzo mpya katika Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ile akili aliyokuwa nayo ya kwamba kama mwanadamu mimi hili jambo limefanyika na sielewi kama kuna Mungu. Hakuwa anaelewa kama kuna Mungu anaweza kufanya jambo kama hili. Lakini kupitia kwa hili huyu mlinzi akapata uzima wa milele. Asifiwe Yesu. Na hilo ndio jambo ambalo hata sisi tunafaa kuwa tunalo katika mioyo yetu, tunalo katika akili zetu, ya kujua kwamba wakati unapofika mahali unaona mambo ni kama yamefika mwisho, ama unaona hakuna hata hatua moja unayoweza kufanya, unaona mwisho ni kuchukua uhai wako, hapo ndio nakwambia, hapo ndio Mungu anaanzia. Asifiwe Yesu. Nijipee tu nafasi hapo, umefikia mwisho, jipee tu nafasi, Mungu anaanzia hapo. Asifiwe Yesu. Na utaona umekaa maisha ambayo ni mazuri, maisha ambayo ni yale ulikuwa katika wakati mmoja unatarajia. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri tufanye nini? Ni vizuri wakati wote tukae tukijua kwamba Mungu ako na njia zake, na njia za Mungu kwako ni njia za kipekee, sio zile njia ambazo wewe mwenyewe ungechagua. Kwa kawaida unaweza chagua njia ambayo kawaida hiyo yenye umechagua itakuwa ni njia yenye haitakufikisha mahali unapoenda. Asifiwe Yesu. Lakini njia ya Mungu ni njia ya sawa na njia ambayo inakupeleka jinsi Mungu anavyopenda. Kwa hivyo tufanye nini? Tumkaribie Mungu, na wakati tunapomkaribia Mungu, naye ako karibu na sisi na ataweza kutupea nguvu mpya na ataweza kuendanisha na sisi. Asifiwe Yesu. Na hakuna wakati ambao utaingiwa na woga, hakuna wakati ambao utajihisi ya kwamba hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu mambo yote ambayo utakuwa unatarajia yatakuwa yanatimia jinsi unavyoyaamini. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo Biblia imekuambia kama ndio uko na shida, ingia kwa maombi. Kama pengine uko mgonjwa, wazee wanaweza wakakuombea. Asifiwe Yesu. Hayo ni mambo Mungu anakuambia kwa uwazi, ambao ungefaa kuwa mwenyewe unafuatilia, mwenyewe unayatenda. Lakini sana hatuna wakati wa maombi, hatuna wakati wa kutafakari juu ya neno la Mungu, hatuna wakati wa mambo ya Mungu, na hiyo ndio inatuweka mbali na Mungu. Asifiwe Yesu. Kwa Kwa hivyo ni vizuri wakati wote upende kuwa karibu na Mungu. Wakati unapokuwa karibu na Mungu, utakuwa unawasiliana na Mungu jinsi unavyoona Elijah alikuwa anawasiliana na Mungu, utakuwa unawasiliana na Mungu kwa jinsi ya namna hiyo. Asifiwe Yesu. Na Mungu wakati wote ako tayari kwa ajili yako, ako tayari kwa ajili ya mambo yote ambayo utayapeleka kwake. Hakuna jambo Mungu utaipeleka kwake alipuuzilie mbali. Asifiwe Yesu. Yote ambayo unapeleka kwake anayachukua na anakaa nayo. Asifiwe Yesu. Na kuna ule wakati, amini tu, kuna ule wakati ambao ni wasawa, Mungu atapata kujibu maombi yako na atapata kutimizia kila jambo ambalo umemuitisha ama umemuomba. Na tujifundishe, mara mingi tunasahau ile maombi ya kushukuru, kusema ni asante, kushukuru Mungu kwa ajili ya mambo ambayo amekupitisha, kwa ajili ya vita ambazo amekupigania, kwa ajili ya baraka ambazo amekubariki. Tunakuja tunapata ni kama kawaida, tunaishi tu maisha ni kama kawaida, ili hali Mungu anatarajia ukamwambie ninashukuru kwa ajili ya hili, ninashukuru kwa ajili ya hii vita ambayo umenipigania, nimeona vita sasa imeisha na nimeibuka kuwa mshindi. Kwa nini? Kwa maana sijapata madhara yoyote na niko mzima. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kwa mambo yote amini ya kwamba Mungu ataweza kutendea. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri wakati wote tukue tunajipea nafasi mbele za Mungu. Tunajipea nafasi, tunajua shughuli zimekuwa nyingi kwa ajili ya mwanadamu, lakini jipee nafasi ya kukutana na Mungu na kuongea na Mungu. Mungu kunalo jambo angependa mkaongee na atakuongelesha hilo jambo wakati utapata nafasi yake. Wakati utapata nafasi ujipeane kuwa pamoja na yeye. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo katika hii maisha ya wokovu kuna kujipeana mbele za Mungu. Unajipeana, unakuwa ndio ni mimi, lakini nataka nikuwe na Mungu. Asifiwe Yesu. Nataka nikuwe na Mungu. Hiyo ukishajipeana na ukweli uendanishe na mambo ya Mungu, Mungu hataweza kukuondokea na Mungu ataweza kukusaidia kwa mambo mengi. Kwa hivyo tukae katika maombi, na ninajua kwamba tunapo omba na kuamini, Mungu ako karibu na sisi na Mungu ataenda kutujibu maombi yetu, kwa maana tunahitaji maombi kila saa. Unahitaji maombi kila dakika, unahitaji maombi. Jinsi dunia ilivyo, unahitaji maombi kila dakika. Asifiwe Yesu. Usikae useme mambo iko sawa. Wakati unapoona mambo iko sawa, hapo ndio nao wanga inaharibikia. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo usijaribu ukae ukisema mambo iko sawa, hapana. Huo ndio wakati unaohitaji Mungu sana. Huo wakati ambao unaona mambo ni kama iko sawa, ndio unaohitaji Mungu sana katika mambo yako. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tutarajie, tukae kila wakati tunatarajia ya kwamba Mungu anatenda, ya kwamba Mungu atatenda, kwa kuwa tunakuwa tunamuomba. Na wakati ambao uombi, hakuna chenye unatarajia. Utakuwa unakaa tu yale maisha ya chochote kinaweza tokea, chochote kinaweza tokea. Asifiwe Yesu. Na hiyo ni maisha ya kubahatisha. Maisha ya kubahatisha kwa Mkristo haifai. Maisha ya kubahatisha kwa mtu mwenye ameokoka haifai. Unafaa ukae maisha ya uhakika ya kwamba unayemwamini, unayemtumikia anao uwezo wa kukujibu na kuendeleza maisha yako. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri tukae kwa maombi na tuamini ya kwamba yote yanawezekana. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ningependa nikafikie tu mahali na Mungu ataenda kuwabariki sana. Asifiwe Yesu. Tuombeni. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako.
Ambalo Bwana umetupa ufunuo Bwana ambao ulitarajia tukapate Jehova. Tunaomba hata tuendapo kulitafakari na tuendapo kulifanya Jehova, Bwana ukatuwezeshe. Tumeona ya kwamba ni vizuri tukakae katika maombi, maana kupitia kwa maombi tunapata nguvu mpya za kuendeleza maisha yetu. Tunapata uweza, tunapata hata mamlaka kupitia kwa maombi. Jehova, utukuzwe na uinuliwe milele yote. Tuwezeshe katika hali zote, kwa vita ambazo umetupigania tunasema ni asante. Kwa ajili ya baraka ambazo umetupea tunasema ni asante. Tumeona mvua imenyesha, vumbi imeondoka Bwana, hata tumeweka mbegu zetu katika mchanga Bwana. Tunaamini ya kwamba zitamea na zitanawiri na tukapate wakati wa mavuno Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo. Ndanisha pamoja na kila mmoja wetu kupitia Bwana kwa kulitafakari na kulifanya neno lako Jehova. Bwana, ukatukuzwe na ukatuweke katika hali za maombi wakati wote Jehova. Bwana, tunahitaji Roho wako Mtakatifu akapate kutuongoza katika mambo yote na akapate kuwa pamoja na sisi. Bwana, tukakuone ukiwa mwema na ukiwa mwaminifu katika mambo yote. Inua viwango vya imani zetu Bwana jinsi utakavyopenda, kwa kuwa Bwana bila imani hatutaweza jambo lolote. Bwana, utukuzwe na uinuliwe milele yote, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika vipindi zinazofuatilia Bwana, nenda ukatuwezeshe. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na hata